Mfuko wa fidia kwa wafanyakazi umekuwa ukiboresha huduma zake kwa kuhakikisha kwamba tunawahudumia wateja wetu kwa namna ambayo ni bora na yenye ufanisi zaidi kwa kutumia mitandao, lakini pia hata wale wanaotembelea kwenye ofisi zetu. Na ndio maana hata katika mwisho wa mwaka fedha uliopita tuliweza kupata ithibati ya utoaji huduma bora, yani ISO certification. Mfuko wetu huu umeendelea kuwahudumia wateja wetu katika mafao yake yote saba. Fao la kwanza likiwa ni lile fao la matibabu, fao la ulemavu wa muda mfupi, fao la ulemavu wa kudumu, fao la wategemezi, fao la rehabilitation. Tunaendelea kuwahudumia wateja wetu hata wale walioko kwenye pensheni, na katika wiki hii ya kutoa huduma kwa wateja tumepanga kwa uwakilishi kuwatembelea baadhi ya wateja wetu, kuongea nao, kuangalia changamoto gani wanazipata ili kutokea kwenye maoni hayo basi tuweze kuboresha huduma zetu tunakoenda mbele. Wito wangu kwa wateja wetu kuanzia waajiri ambao ndio wanaochangia mfuko ni kuendelea kujisajili na kuleta michango yao kwa wakati ili tuweze kutoa huduma hizi za fidia kwa wateja ambao wanapata madhila yanayotokana na kazi. Mfuko huu ambao umepewa dhamana ya kutoa fidia kwa wafanyakazi wanaopata ajali au magonjwa yanayotokana na kazi, basi hautaweza kufanya huduma zake vizuri kama wateja wetu hawa waajiri watashindwa kujisajili na kuleta michango yao kwa wakati. Huduma zetu hizi za kujisajili na kuleta michango kwa wakati ziko online kiasi ambacho kinawapunguzia sana gharama za kutekeleza sheria ya fidia kwa wafanyakazi. Lakini kwa upande wa pili, kwa wateja wetu ambao wanapokea fidia, tunaendelea kuahidi kwamba mfuko wetu huu utaendelea kuimarisha na kuongeza ufanisi katika utoaji wa fidia yale mafao yote saba ambayo nimeyataja hapo awali. Waendelee kuhesabu kwamba mfuko wa fidia kwa wafanyakazi uko pamoja nao katika kuhakikisha kwamba madhila yanayowapata wakiwa kazini basi tunapunguza kwa kiwango kikubwa sana madhara yanayotokana na madhila haya.
WCF,
Fidia stahiki kwa wakati.
Fidia stahiki kwa wakati.
WCF.